Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Man, you kama manze, hit the subscribe button, man. And let's get into the video. So, manze, video ya leo, man, I'm going to go straight to the point, man. OnlyMoh ni mtoi wa DCI, manze. Yeah, ndio hiyo nimeisema, man. The nigga ni mtoi wa karao wa DCI. That's why he keeps getting away with a lot of the bullshit that he's doing in these streets, manze. Ndio maana unacheki nigga anatembea hapo anasip kodede hapo in public, manze, walking around with narcotics, like a hardcore narcotic ile yenye ameionyesha. Si shada, si shada. Shada ndio it's illegal in Kenya, but it's not a narcotic, manze. It's still a soft drug. Codeine, on the other hand, it's a narcotic, manze. Schedule 3, Schedule 3 ama I don't know, manze, but it's basically heroin, manze. Inafaa scheduliwe same schedule as heroin. Walking around with hard drugs, manze, in public, anatembea tu hivyo na anaonekana tu and there's no consequence. Bragging about Alvo, manze, vile alibakishwa in multiple songs, at least three songs hapo, manze, bragging about this nigga, three songs where amemtaja by name and many other songs yenye ana imply that he had something to do with Alvo getting left behind in life, manze, and is just walking away free with it. Na tusha establish, manze, 34 Brick, they be rapping about real shit, like wana rappingi kuhusu a lot of crimes that actually did take place, manze. Niliwaonyesha naambianga watu wa siku hizi, manze, they on some different type of timing, manze. Niggas is insane, manze. Vitu zenye watu wana nini wanafanya huku nje na wanazieka kwa doba. Hata Toxiclyrikali, manze, one of the biggest artists in the country right now, manze, pia yeye ako hapa ana flex kuhusu manduthi kuibiwa kwa doba, and it's an actual crime that actually took place, manze. Wasee ni wajinga aje bana. But yeah, manze, that's just how it is, manze. Kama mna influenciwa na wasee ka nini Lil Durk and nani and Skillibeng, what do you expect, manze? Obvious pia decisions zitakuwa zinamekiwa na wase zitakuwa za ufala, and they'll put it in the music, manze. And yeah, manze, ndio tunajipata kwa position kai. And anyway, back to OnlyMoh, manze. Hii video ni ya OnlyMoh solo, na as I was telling you, niko na hardcore source sana kwa information ya OnlyMoh. I mean, niko na hardcore source on OnlyMoh. Like this nigga mwenye nawambia ni source wangu, he knows a lot of shit about OnlyMoh. Like ni mse amekuwa kwa ground na yeye amemjua tangu kitambo. Like this nigga, like ni a real real source. Kwanza, first of all, alikam kunicall out akaniambia kwa hiyo story yangu yenye nilisema kuhusu OnlyMoh, I was wrong about him kwenda majuu. Apparently hakwenda rehab in the UK ama sijui ni in the US, one of those hakuenda. I was wrong about that. He has only been to rehab in one other country apart from Kenya. Siko sure ni gani, but yeah, manze, ningejua ningeuliza huyo mse before ni make hii video, but fuck it, hii nataka ni put out there haraka tu juu nilisema I'll put it na nimemedi nayo sana, nimekaa nayo sana, and I wanna put it out there, man. Sitaki ku waste any more time on this shit. But kitu yenye huyu mse aliniambia yenye nilisahau nayo bigi, ndio nilisema OnlyMoh ni rich kid, and hiyo ni kweli manze, ni rich kid bado, like the niggas wako na crazy bag. But kitu yenye nilisahau ni mzee wake ni DCI, DCI wa Kenya, like inside Kenya 254, mzee wake ni DCI Big Mo, let's call him Big Mo. So Big Mo apparently ni a very respected officer kwa game, like ni mtiaji, his colleagues wamemrespect. Unajua karao ndiye arespectiwe na colleagues wake, inamaanisha ni mtiaji sana manze. Ako hapa akiekelea utiaji kwa wasee manze, innocent civilians hapo, na OnlyMoh ndiye ana benefit hapo manze. Mzee wako manze, time ya maandamano manze alidu nini? I hope ako drop msee manze, but hiyo ni story ingine, we don't wanna put that in the air. What we're putting in the air right now ni this nigga is certified mtoi wa DCI manze, na It brings us to that age-old conversation ya manze, sometimes mbona apple ina fall very far away from the tree manze. Na mzee wake DCI mi nashangaa na yeye ako very eager to protect his son regardless of the fact that the apple has fallen very far from his tree manze. Like, first of all, him taking OnlyMoh to rehab, inaonyesha that he actually cares about this nigga, despite the fact that this nigga's constantly proven that he gives a fuck about the drugs more than he gives a fuck about the regular shit, school, nini. This nigga manze, sijui kama mmecheki ile video fulani, but this nigga, he could have been in a good school sahi, angekuwa amepiga ikole ama hata angeenda kampi ya makarao hapo on some nepotism shit manze, mzae wake amweke kwa kona fulani hapa akuwe hata karao yeye mwenyewe, but hell no, the nigga is stubborn as fuck, the nigga is fucked up, the nigga is probably retarded, and because of that manze, acheki vile anachoma. And yeah manze, so that's just who he's chosen to be, and I guess manze, you can't do nothing about it. And especially ka uko na mzae in the DCI manze, nika you have a license to fuck up manze, like uko too free kufanya tu kitu unadai because unajua uko na get out of jail free card of some sort manze, which yenyewe si poa manze. Come to think of it man, ukiangalia hii shit manze, to the bottom of it man, yo, it's really wild, it's really insane, but it makes sense manze. Inaanza ku make sense sasa man. That's why this nigga has been getting away with a lot of things. Na pia ile nini enye nilikuwa nimeanza kusema but nika get carried away nikasahau. Unakumbuka ile video yake akishikwa na ma handcuffs, akiwa hapo na ma handcuffs akijaribu ku clout chase ati amearrestiwa. Oh my, this is a bad time to record the video manze, but fuck it man. Yeah, we gonna go real street manze, mnichangie microphone man, mnisaidie kuchanga microphone man. I'm really serious about that man. Tuko pabaya, tuko pabaya man. But anyway, mnakumbuka ile video ya OnlyMoh akiwa na handcuffs hapo akichachisha, akijaribu kuipush hii narrative ati yo amearrestiwa, but he wasn't actually arrested. Ilikuwa tu yeye na beste yake wana clout chase, and it turned out kulikuwa na ngoma wanadai kudrop. Well yeah manze, sai tunaona kuput 1 plus 1 together si ngumu sa we know where he got them handcuffs. Tunajua manze, juu Kenya kupata handcuffs by the way si ngori sana, but ka uko na direct connection ya your father working for the DCI, it's even easier for someone like that. So manze, ndio maana na all this stuff zinaanza ku add up manze. Na sasa si atumie hiyo connection yake kusafishia Maurgwash na nani na J-Lo kesi manze. Mzee wako ni DCI na unaacha mabeshte yako ashikwe kwa kesi za upedo ama sijui ni kuiba senke, I'm still not sure which one. But pia hiyo manze, as far as mmecheki man, Maurgwash na J-Lo amedrop ngoma, so hiyo shit yote inaweza kuwa tu ilikuwa ku clout chase, ama inaweza kuwa wametake advantage of hiyo shit wakaamua okay, already tuko in trouble, already tuko na clout ya hii kuchachisha, so let's just drop a song and clout chase off of that. Maybe that's what happened, I don't know. What I do know ni mzae wa OnlyMoh manze, the one and only Big Mo is a DCI officer. Now OnlyMoh has been using his connections to get away with minor crimes in the streets, major crimes probably ka he really did what I think he did to Alvo, which manze me I still believe he did it, ama he was one of the people who did it, because hawezi kuwa tu ati ana diss to this nigga for no reason. Hapana, I refuse to believe that he's constantly on this nigga's ass for no reason manze. You don't just diss the dead, especially here in Kenya, huku hatukuangi na hiyo culture. There's something that must have happened. Either anamchukia kabisa ama they had some beef, ama he really did what I think he did manze, na mzee wake amemsafishia, hata hataki kuchoma. He's walking around with hardcore drugs in the city manze, rapping about some very crazy violent shit kwa madoba zake hapo, sama mi ndio naanzisha war. Yeah manze, ana walk around na handcuffs akijaribu ku clout chase ati amekuwa arrested na mzee wake is covering for him manze. Now it all makes sense manze. Big Money DCI man. Yeah manze, that's all I wanted to say man. Music Mojojojo out.